Mke wa Mtu sehemu ya tatu. Tunaendelea na stori yetu ilipoishia. Nilienda mpaka sebleni na kuwakuta Austin na mke wake wanagombana. Wanachogombania ni simu. Nilipoangalia simu niligundua ilikuwa simu ya Kathy. Ile simu ya Kathy na hisi na meseji zangu, ndio sababu hataki kuitoa. Niliwasogelea katika kugombana. Austin alifanikiwa. Tuendelee. Alifanikiwa kuipata, lakini ghafla ikamponyoka, ikaanguka na kupasuka kioo. Austin alifurahi kwa hasira sana. Nilimshika bega, kaka, punguza jazba, hebu kaa chini. Nilimwamuru akae chini na mkewe Catherine akakaa. Nilianza kuwasuluhisha mgogoro wao, kwani mbali na uwezo wa kifedha wa Austin bado alikuwa mdogo kwangu kiumri. Kutokana na upendo wa Austin kwa mkewe, alimsamehe kwa kosa la kumnyima simu na wakarudi chumbani kwao kulala. Asubuhi kulikucha, niliamka kama kawaida yangu na kuwawahi kazini wateja wangu wale wa asubuhi ambao walikuwa na mishemishe zao nyingi. Nilipiga trip kadhaa za asubuhi na kupumzika kidogo, nikiwa mwingi wa furaha isiyo kifani, kwani mambo yangu yashaanza kwenda levo. Ilikuwa Jumapili tulivu, wote tulikuwa nyumbani, kwani mara nyingi Jumapili tunaitumikia kama siku ya mapumziko kwetu. Ilibidi nimweleze Austin kwamba nataka kuhama. Austin kaka, nimepanga chumba, nilikuwa na kuomba ruhusa leo nihame, nikamwambia tukiwa kwenye garden ndani ya jumba lake la kifahari. Kweli kaka? Da, hapana, umefanya haraka sana, mwezi tu. Hapana, alikataa kuniruhusu kuhama na sababu ya mazoea ilibidi nimbembeleze mpaka akakubali. Sawa, acha nikubali, maana wewe kijana unahitaji changamoto mpya. Mke wangu Kathy, twende tukapaone kwa Jay, alijibu na kumwambia mkewe. Nimechoka, we nenda tu mume wangu, alijibu Kathy. Ikabidi mimi na Austin twende kwangu. Tulienda na kupaona. Alifurahi sana hata kunipunguzia hesabu ya pikipiki kutoka 30,000 mpaka 15,000. Nilifurahi pia, na hapo tukaanza safari ya kurudi nyumbani, huku nikimwangalia nikimwagia sifa kedekede. Junior, umeshapanga sasa hapa mjini ukitaka maisha raha na kuepukana na maradhi inakubidi uwe haraka. Tafuta mwanamke uoe, si unaona mimi nimeoa mapema. Maana ukiishi maisha ya bachelor utazini na wake za watu, ushushwe mishipa hama mjini, maana mke wa mtu anaua. Aliniambia. Nilishtuka sana kwa kauli yake, lakini sikumkatisha tamaa, nilikubali tu. Kweli kaka, muhimu kufanya hivyo, usijali, tuombe uzima, nilimjibu. Alinipongeza njia nzima tukiwa tunarudi nyumbani. Ilipita wiki moja nikiwa nishaanza maisha mapya ndani ya geto langu. Ilikuwa mapema saa 6 mchana, tukiwa na hali ya mvua na baridi. Mke wa rafiki yangu Austin alipigia simu. Wakati huo mumeo akiwa kazini. Je, inakuja mume wangu, si unaona hali ya hewa hii? Aliniambia. Ilinibidi nikubali, maana kama ningekataa ingekuwa balaa. Nilimruhusu na alianza safari ya kuja geto kwangu. Aliwasili baada ya dakika 45 na kuja mpaka geto kwa kumwelekeza, maana alikuwa hapa jui. Aliwasili akiwa kavaa baibui na nikabu iliyoficha uso wake. Aliingia ndani na kunikuta ndani ya pensi ya singlet. Alisalimia haraka, akavua nguo na kwenda chooni, kwani choo kilikuwa ndani kwa ndani. Muda huo nilikuwa natetemeka haswa kwa uoga mkali. Alitoka na kuja mpaka kitandani na kuketi. Alianza kunipapasa kimahaba katika kifua changu. Nilivua vesti yangu na kubaki kifua wazi. Lilianza mbwembwe za kumtomasa mwili laini wa mke wa rafiki yangu. Alilainika haswa, kwani alionyesha kuwa na hamu sana. Nilipomwona ameshakuwa tayari kupewa huduma, nilianza kula tunda la peponi. Hakika rafiki yangu Austin alikuwa anafaidi mtoto wa Kimakonde, alikuwa anajua kucheza game aina zote. Nikiwa katikati ya dimbwi la raha, simu ilikuwa inaita kutokana na utamu toka katika kiuno cha mke wa rafiki yangu Kathy. Sikujali, niliendelea kufanya yangu kwa spidi huku nikimuwaza na sauti ya miguno ya raha toka kwa Kathy. Nikiwa naendelea kula maraha, simu ilizidi kuita mpaka nikapatwa na wasiwasi. Nilimtuliza Kathy na kuivuta simu na kuicheki. Mara Hamadi alikuwa mume wa Kathy, Mr. Austin ndiyo alikuwa anapiga. Damu ilizima ghafla, hata hamu ya kula tunda ikakata.
Nilinyanyuka haraka na kuvaa pensi yangu. Kuna nini Jay? Mbona hivyo? Aliniuliza Kathe, mume anapiga. Nilimjibu, alinicheka. Sasa upo si upokee? Aliniambia ilibidi nipokee. Halo Jay, mbona unachelewa kupokea simu? Njoo nifate hapa Tazara, gari yangu imezima, aliniambia Austin. Okay, nakuja kama dakika 10, nilimjibu na kukata simu. Nilimnyanyua Kathe na kumtega style matata, nilimpeleka mtoto hatari mpaka nikafikisha mwisho wa safari kwa mshindo mkali sana, nikiwa na hema juu juu. Hali kadhalika yeye pia nilimnyakua na kwenda kuoga fasta na kujiandaa. Kathe naenda kumfuata mumewe, na oga uende haraka kwako, ikibidi akukute kwako. Nilimwambia Kathe, alinitolea macho. Sawa, lakini pia asante, umenikosha, sijawahi kupata kitu kama hichi toka kwa mume wangu, alinijibu. Nilitoka na kumwacha anaenda bafuni. Nilienda mpaka alipo Austin kwa spidi ya hatari, nikamkuta ndani ya baa moja kubwa pale Tazara. Aliniita ndani ya baa ile, nilimfuata. Kaa ule mbuzi hapo Junior, kisha tusepe, aliniambia. Muda ule alikuwa na kundi la marafiki zake. Sawa boss wangu, nilimjibu huku tukicheka na kugongeshana mikono. Wao walikunywa bia na mbuzi, mimi nilikunywa nyama choma na ugali na soda. Je, mke wangu nampenda sana, yani sina mfano katika kumpenda, aliniambia Austin. Kweli kaka, naona, lakini hata yeye anakubali sana, unajua, nilimjibu. Aston alifurahi kusikia hivyo. Kweli kaka, oya mhudumu, lete nusu mbuzi hapa,